Kila mtu aliyoko hapa duniani ana mikakati, ana mipango, ana makusudi yake. Lakini niwaambie ukweli wa Kristo, hatuwezi kutimiza makusudi ambayo Mungu ameyaweka ndani mwetu bila Roho Mtakatifu kusaidia. Hatuwezi kutimiza mimba tulizobeba kubwa kama aliyobeba Mama Bikira Maria. Sababu Mama Maria, tutaangalia kesho, aliambiwa umejaa neema, utapata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Akasema litakuwaje jambo hili? Teknolojia gani hii itatumika ya kupata mimba sina mwanaume? Akamwambia lisilowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Nguvu za Mungu kutoka juu zitakufunika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akimfunika mimba, ndoto kubwa ulionayo utaitimiza. Sema amen. Utaitimiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu hahitaji. Leo usiku tunamkesha leo pale Emmaus. Kama unaweza kutoka hapa kale uje Emmaus. Tutakuwa na maombi leo masaa 4. Kama hujawahi kuomba masaa leo tunaomba usiku. Yaani ukianza kusoma Biblia, ukimwangalia Daudi alipompiga Goliath, alitumia nini? Kombeo. Kakombeo tu. Kuna mama mmoja alikuwa analia na njaa, mume wake amefariki, amekufa, hana pesa, anaenda kwa Elisha, anamlilia Elisha, akamwambia una nini nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia hiyo hiyo inatosha, ifungie ndani. Kachupa kwa mafuta kakamuondoa mama kwenye maskini kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Nani mfalme nani Samson aliua maelfu kwa maelfu baada ya nguvu za Roho Mtakatifu kushuka juu yake. Usimdharau Roho Mtakatifu. Anaweza kukusaidia ukapindua pindua hii dunia upside down kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Sio story. Ukristo bila Roho Mtakatifu haunogi. Kwanza uwezekani. Utasinzia tu kanisani. Huwezi. Hakuna hicho. Sasa tuende moja kwa moja kwa somo la leo. Roho Mtakatifu mtia ujasiri. Kwa hiyo tunadili leo na watu ambao ni waoga, watu wenye hofu, watu wasio na ujasiri wa kusimama mbele ya watu na kutetea imani zao. Na ni kweli hauwezi kwa nguvu zako, huwezi. Nitatoa mfano wa mtu mmoja tu, Petro, alafu tutaangalia kipindi kabla hajapokea nguvu za Roho Mtakatifu na baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ni watu wawili tofauti. Ndugu zangu, Petro alikuwa na imani kubwa. Kati ya wafuasi wa karibu wa Yesu alikuwa ni Petro. Alikuwa na imani. Alikuwa na utayari wa kipekee. Kuna siku Yesu alikuwa anatembea, Yesu amevuka, amewatangulia Petro, wakamwona wakiwa kwenye mtumbwi, wakamwona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akamwambia, na mimi nataka kuja. Yesu akamwambia njoo. Jamaa alikaruka kwenye maji. Hakuna mtu mwingine amewahi kutembea juu ya maji. Yesu na Petro alijaribu. Wewe hujawahi kabisa, yeye alijaribu. Mpige Petro makofi. Alikuwa na imani kubwa sana. Alikuwa hata tayari kutembea juu ya maji. Huyu Petro alishuhudia matendo makuu yote ya Yesu Kristo. Alikuwa tayari kuuawa, kufa hata kwa ajili ya Yesu. Alikuwa tayari kufanya lolote, kuacha yote kwa ajili ya Yesu. Alikuwa pembeni ya Yesu kama nilivyosema. Na Yesu alikuwa anamfundisha mambo mbalimbali, anakaa naye pamoja. Ndio tunajua ndio kuja kuwa Baba Mtakatifu wa kwanza kutokana na mafundisho ya kanisa. Lakini tuanzie sasa Mathayo sura 26 mstari wa 31. Mathayo sura 26 mstari wa 31. Soma mtumishi Mathayo sura ya 26 mstari wa 31.
Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Akawaambiaje? Nyote mtatukuzwa kwa ajili yao usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji, kondoo wa kundi watafanyaje? Twende pamoja. Yesu anasemaje? Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa sababu imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Mstari wa 33. Msikie Petro.
Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukiza kamwe.
Msikie Petro, eh? Wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kwako. Mnamsikia Petro? Wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi Petro sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambiaje mstari wa 34?
Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Akamwambia, amina nakuambia, usiku huu utanikana mara tatu. Petro amesemaje? Sitachukia. Kama wote wataondoka, mimi sitachukizwa. Yesu anamwambia leo usiku huu utanikana mara tatu. Petro akamwambia 33.
Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe,
Akamwambia, ijaponipasa kufa
sitakukana kamwe.
sitakana kamwe. Naomba mnisikilize wote. Anamwambia ijapopasa kufa kwa ajili yako, mimi sitakukana kamwe. Biblia inasema na wanafunzi wote wakasema hivyo hivyo. Wale wengine wote wakasema hatutakukana kamwe. Jamani, walikuwa wanadanganya au wanamaanisha? Wanamaanisha. Walikuwa wanamaanisha. Lakini nitakwambia nini kilitokea. Mstari wa turuke, nenda mstari wa 47.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale tenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Akaja. Naomba mnasikia? Basi walipokuwa katika kusema, likaja kundi la watu. Yuko Yuda ambaye anakuja kumsaliti, na watu wengine wamebeba nini? Mapanga na marungu. Wamekuja wanamkamata Yesu. Ngoja nikwambie, tutajua una ujasiri kwa Mungu wakati unapita kwenye matatizo. Narudia. Wakati mambo yanaenda vizuri, unaweza ukasema mimi nampenda Mungu. Wakati unapita changamoto ya kiafya, wakati unapita changamoto ya kiuchumi, wakati unapita changamoto ya kimahusiano, ndio tutajua wewe ni Mkristo Mkatoliki kweli au ni msanii. Wakati mambo yote yanaenda vizuri, ada zipo, unakula, unashiba, hamna shida, wote tunampenda Kristo. Wakati watu wanakuja na marungu, watabaki walio majasiri peke yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na labda Wakatoliki wenzangu niwaambie mapema kabisa, hakuna mtume ambao tunamsoma kwenye Biblia, ongea wote wale 12, hakuna aliyokufa kifo cha starehe, amelala hospitali, hayupo hata mmoja. Wote wamekufa kwenye mateso, wote. Akina Paulo walikataa kuuawa, wakasema wasulubiwe kichwa chini miguu juu. Akina nani wale, Yohana walikufa kwenye lami, wanaburuzwa kwenye lami, lakini bado wamekamatia imani. Ni majasiri wa imani. Walisema hatuwezi kumkana Kristo kwa sababu ya mambo mengine, tuweni, kateni vichwa vyetu, lakini lazima tutabaki mashahidi wa Kristo. Wako watu wamekufa hapa Uganda kwa ajili ya Kristo. Najiuliza, kuna Wakatoliki wa sasa hivi ambao wanaweza wakasimamia imani yao kwa Kristo wasimkane kweli? Hawa ambao wanamwacha Yesu kidogo tu, wanamwacha Yesu. Sisi kama tumekuwa Wakristo bila ujasiri wa nguvu za Roho Mtakatifu, huwezi kusimamia Ukristo wako. Naomba mniangalie mimi, wanayekuja achana nao. Niangalie mimi, sikiliza neno.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kuna siku atakuja watu na mapanga na marungu. Tutaendelea kusimama na kumwamini Mungu. Twende Luka sura 22. Hiyo hiyo habari tukaiongelea kwenye Luka sura 22 anzia mstari wa 54. Luka 22 mstari wa 54. Na leo tutamwomba Mungu hapa atupe ujasiri. Sema amen. Semeni amina. Hatutaki, Yesu anakaribia kuja kulichukua kanisa. Tunataka Wakristo ambao ni majasiri. Amwitikie amina. Wakristo ambao ni nani? Majasiri.
Luka 22 ngapi?
Anzia 54. Yesu anakamatwa sasa, eh?
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani.
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani. Nani huyo?
Kuhani Yesu.
Yesu, eh?
Na Petro alimfuata kwa mbali.
Na Petro alimfuata kwa, nisikilizeni. Petro alimfuata kwa, Petro alimfuata kwa. Kuna Wakatoliki wengi wanamfuata Kristo kwa mbali. Wako kwa mbali. Wanasema mambo ya Kristo haitakiwi uzame sana. Ukienda kwa Kristo sana utachanganyikiwa. Wanamfuata Kristo kwa mbali. Huwezi jua ni Mkristo ni mpagani. Yuko kwa mbali kidogo. Yesu yupo kule, yeye yupo huku. Hayupo karibu sana na Yesu. Ukimuuliza ni Mkristo hata anaogopa kujibu mbele ya watu. Yuko kwa mbali, anamfuata Yesu kwa mbali. Ndugu zangu, hawa wenzetu baba alitumia jina fulani jana. Alisema watoto wa nani? Aliwahitaji hao wenzetu watoto wa binamu. Hebu angalieni watoto wa binamu walivyo. Mnasafiri kwenye basi, gari inaharibika njiani huko, wanachukua mkeka mbele ya watu pale, hawaogopi mtu. Wanachukua mkeka wanaanza kusali. Mmeona? Wanachukua mkeka wanaanza kusali, hawaogopi mtu. Sio Mkatoliki. Wakatoliki wanamfuata Yesu kwa mbali. Kwa mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa Petro, akamfuata Yesu kwa mbali. Wote wanayemfuata Yesu kwa mbali, tunataka leo na kesho warudi kabisa, wawe karibu na Yesu. Tukikuona tujue kweli wewe ni Mkristo. Mpe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Amen. Endelea. Mstari wa 55.
Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao.
Walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja. Petro akaketi kati yao.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani.
Soma vizuri bwana. Soma kama soma, yaani usikimbie, soma vizuri eh?
Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye.
Akasema, nani huyu? Mjakazi, kasichana kakazi. Sawa? Usisahau Petro alitembea juu ya maji. Sio sawa? Petro alikaa na Yesu karibu. Petro usisahau alikuwa yupo karibu na Yesu kuliko mtu mwingine. Alikuwa na imani, akamwona kajakazi, akasema huyu Yesu sasa amekamatwa, yuko kwa makuhani kule. Wamekaa nje, wameketi wanawasha moto. Mjakazi anasema huyu, akamkazia macho. Msichana akamkazia macho. Akasema na huyu alikuwa pamoja naye. Akajibu,
Akakana akisema, e mwanamke, simjui.
akakana, akasema, mwanamke, simjui. Mnamsikia? Mnamsikia? Alisemaje kule? Niko tayari kufa kwa ajili yako. Hapa anasemaje? Simjui, yani sijawahi msikia huyu Yesu. Wamekula naye, wametembea naye juu ya maji. Hapa anasema simjui. Endelea, baadaye kitambo kidogo
Baadaye kitambo kidogo, mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe u mmoja wao.
akasema Petro akasemaje?
Petro akasema, e mtu, si mimi.
Si mimi. Si umenifananisha. Sio mimi. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Nataka kuonyesha. Usije ukazani ndugu zangu, wale wanaokujaga madhabahuni pale, mtu na mke wake wanafunga ndoa, wanasema nitakupenda katika shida na raha, niko tayari kufa. Unazania hawa Huwa wadanganyi, wanamaanisha wape miezi miwili. Kuna somo nimefundisha juzi ya Emmaus, nimewaambia ndoa bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Na kuambia hakuna. Hakuna. Na hatujaumbwa hivyo. Ni sawa na umchukue samaki, umtoe kwenye maji samaki, ukamweka kwenye sofa. Sofa lako la milioni 10, ukamchukua samaki kwenye maji ukasema nampenda samaki wangu, ukamweka kwenye sofa. Samaki ataishi? Atasuffocate. Mwanadamu alivyoumbwa hawezi kuishi nje ya uwepo wa Mungu, hawezi. Ndio maana utaona watu pale wanasema nakupenda katika shida na raha, niko katika maumivu na shida, katika nini nini nini. Baada ya wiki ngumi na mateke na wameondoka. Usije ukazanie alikuwa kupendi, alikuwa anakupenda. Ndoa inahitajika mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Nje hapo hakuna. Na sisi siku hizi tunajiandaa na harusi, hatujiandai na ndoa. Mwaka mzima unaanza kuangalia suti, unaanza kuangalia kiatu, unaanza kuangalia rangi. Nikikuuliza, juzi kuna kijana alikuwa anaoa pale chuo, akaja akaniambia, mtumishi, naomba ninaoa, akanipa kadi. Nikamwambia umesoma vitabu vingapi vya ndoa? Akaniambia sijasoma. Nikamwambia sikuchangii. Sichangi. Sichangi. Unaingia kwenye ndoa hujui, hujasoma tena, wanaume hajui. Yesu anasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, akafa kwa ajili ya kanisa. Mwanaume anaingia kichwa kichwa, hajui hata nini maana kuwa mume. Alafu ana suti yake kubwa kweli, eti suti ya Italy. Suti ya Italy. Ndoa sio suti. Afadhali uende na malapa, lakini ujue nini maana ya ndoa. Semeni amen. Ndio maana Mbiku pale alikuwa ruhusu miezi mitatu lazima usome. Nimesoma kabla sijaoa na Biblia yangu moja ile, nilisoma kila mstari unasema mume kwenye Biblia. Nikafika mahali nikasema Mungu baba, siwezi kuoa. Nimpende mke wangu kama Kristo alivyopenda, maana yake nife kwa ajili yake. Nikamwambia siwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hilo somo lingine siku nyingine tutapata hiyo sema. Hapa naongea habari ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa naongea hawa wanayekuja hawajaanza wao. Huyu alianza kukana. Wanakuja kabisa wanamaanisha pale madhabahuni. Lakini hawawezi bila nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya familia, ndani ya mume, ndani ya mke, kila siku mume wako ni mpya, kila siku mke wako ni mpya, kila siku anang'aa. Bila mafuta utakageuka mabondia. Petro akasema mstari wa 60.
59. Alafu yapata saa moja
Yapata baada ya lisali moja, mtu mwingine akakaza akasema, jamani, hakika huyu Petro alikuwa pamoja naye.
mtu mwingine alikaza kusema, hakika huyu alikuwa pamoja naye,
Petro akasemaje?
kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya.
Na hata yeye ni Mgalilaya. Petro akasemaje? Akasema ndio.
E mtu, sijui usemalo.
Mtu sijui. Yaani unasema mimi nilikuwa na Yesu, simjui kabisa. Wala wangapi hao? Watatu. Wakatoliki wa Kristo wenzangu. Ni ngumu sana kutembea na Yesu hujajaa Roho Mtakatifu, huwezi. Ukristo bila Roho Mtakatifu huwezi, utamkana tu. Akasema simjui. Papo hapo jogoo likawika. Sasa nimekuonyesha sehemu ya kwanza, Petro kabla hajajaa Roho Mtakatifu. Sawa? Si kwamba, naomba mnielewe, kipindi chote wametembea na Yesu, walikuwa na Yesu, ilikuwa bado hawajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wamemwona Yesu ametenda mambo makuu, wamekula naye, wamekaa naye, na Yesu anakaribia kuondoka, anaanza kuandaa, mimi ninaondoka, lakini nitamtuma msaidizi mwingine. Sasa sura Matendo ya Mitume sura ya kwanza tutaisoma na Jumapili kanisani. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza tuanzie mstari wa hebu anzia wa kwanza nasemaje?
Katika kitabu kile cha kwanza nalikiandika,
Soma, nenda mstari wa 3.
wale aliwadhihirisha nafsi yake,
Nenda mstari wa 4, anzia wa 4. Hata
hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, Bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu.
Mnasikia anachosema? Hata walipokuwa wamekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake.
Baba.
Ananukuu kitabu cha Joeli sura ya 2 kwamba kuna habari, kuna kipindi Mungu atamimina Roho wake ndani ya kila mwenye mwili. Anawaambia msitoke hapa, Yesu, msitoke hapa mpaka mpokee ahadi ya Baba. Mstari wa 5,
Ya kwamba Yohane Mbatizaji alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
baada ya siku hizi chache.
Tunaenda pamoja. Anawaambia Yohana alikuja akabatiza kwa maji, sawa, lakini baada ya siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 6,
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?
walipokutanika Mstari wa 7 akawaambia,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Mstari wa 8 ndio kwa utafuta.
Lakini mtapokea nguvu.
Sema mtapokea nguvu. Sema nitapokea nguvu.
Nitapokea nguvu.
Sema nitapokea nguvu leo.
Nitapokea nguvu leo.
Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili yenu juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. You will receive power.
Amen.
Mtapokea nguvu akiisha kwa ajili yenu juu yenu Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea hizo nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hauwezi kuanza kuwa shahidi wa Yesu hauna nguvu, hauwezi. Na wote tulimpokea Yesu Roho Mtakatifu kwenye kipaimara, ni kweli, lakini amelala, hajakorogwa. Tunataka tumkoroge kuanzia jioni ya leo. Sema amen. Atoke ndani yetu. Unakutana na kijana wa Kiluteri, unakutana na kijana wa Kipentekoste mdogo tu hivi, anamchallenge Mkatoliki, anamvi, anamwambia wewe unaabudu sanamu. Mkatoliki ana kitambi na kila kitu, hawezi kujielezea, hawezi kudefend imani yake, hana ujasiri. Kuna siku tulikuwa kwenye sherehe mahali, mmoja wa madhehebu kule Arusha, ulikuwa unafanyikaga sana, si kama unafanyika huko, ni kila mwaka kipindi cha Pasaka, sio mmoja wa madhehebu huwa inafanyika sana kila mwaka. Sasa huwa wanaandaa leo safari anaandaa somo Katoliki, safari nyingine anaandaa sehemu fulani, safari nyingine maombi anafungua kwa huyu, hivyo hivyo. Sasa ikafika sehemu mwaka huo ikawa mtoa maombi ni Mkatoliki, mtoa neno sehemu lingine, mtoa MC, hivyo hivyo. Kwa hiyo ikafika sasa wakati wa maombi, kaandaliwa mwenyekiti wa parokia anakuja kutolea maombi. Akaandaliwa mwezi mmoja kabla, mwenyekiti akaandika sala yake. Akaandika sala vizuri, akamwonyesha mke wake sala imekaa vizuri. Ikafika siku hiyo Jumamosi jioni, MC sasa anamkaribisha ndugu zetu kutoka Katoliki, atakuja kutufungulia kwa sala. Jamaa akatoka pale amevaa tai yake nzuri, hajavaa tai tu, alivaa tai shati lake nzuri. Kufika pale akatafuta sala kwenye koti, sala haipo. Fanya hivi, sala haipo. Fanya hivi, sala haipo. Fanya hivi, sala haipo. Fanya hivi, sala haipo. Akaenda kwa mke wake, hivi ile sala nilichukua kweli? Akamwambia wewe uliweka kwenye shati lingine. Akaenda akamwambia MC, samahani, nimesahau sala nyumbani. Sala inasahaulika nyumbani. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Kuanzia leo utapokea nguvu za Roho Mtakatifu, sala zitaanza kumiminika ndani yako.
Amen.
Kuna siku naomba hapa kama sala iliyofungua, natoka mtu ananifuata ananiambia naomba ile sala uliyokuwa unaisoma. Jamani, sala Roho Mtakatifu anaitoa kwa wakati huo. Hauwezi kusema jamani tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watu wote waliofika mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya umoja. Bariki shughuli hii, bariki MC na vyakula vyote katika jina la Yesu, na kabidhi eneo hili nikilifunika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hiyo mpaka uandike.
Majira yamefika, kuaibishwa kumepitwa na wakati. Mtikise mwenzako, mwambie hapana, pokea ujasiri wa Roho Mtakatifu.
Kuaibishwa kumepitwa na wakati. Amen.
Lakini mtapokea nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Sema power. Lakini mtapokea nguvu. Haya ni maneno ya Yesu, sio yangu. Hawa ni watu wamekaa nao kipindi chote. Kwa nini anawaambia mnahitaji nguvu? Akasema baada ya kupokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Hili neno lilitimia, lijatimia? Limetimia. Walikuwa watu 12 siku wamekaa pale juu, walipopokea nguvu mpaka huku injili imefika kwa maneno haya. Mpaka leo injili inahubiriwa kwa maneno haya, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Sema tena, nitapokea nguvu.
Nitapokea nguvu.
Sasa twende siku ya Pentekoste, sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Anzia mstari wa kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Hata Mama Maria alikuwepo pale
juu. Kukaja ghafla toka mbinguni
Ukaja ghafla mbinguni uvumi kama
uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Sema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Sema wote tutajazwa Roho Mtakatifu leo.
Wote tutajazwa Roho Mtakatifu.
Ni Biblia anasema walipokuwa pale na Mama Maria na wengine wote pale wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Oh. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Historia ikabadilika pale ya Petro. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, historia ya maisha yake ikabadilika pale pale. Twende sura ya 4. Namalizia sasa hivi tuombe. Sura ya 4. Hii ngoja nisome mwenyewe. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Kwa hiyo wameanza kuhubiri Injili, wamejaa Roho Mtakatifu, wameambiwa nendeni mkahubiri Injili kila kiumbe dunia mote. Wakaanza, wamebeba Biblia, wanaanza kuhubiri kila mahali. Watu wakawasikia wanahubiri kwa habari ya ufufuo wa Yesu, wakawakamata. Mstari wa 3, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Kwa hiyo wakakamatwa, wakafungiwa wapi? Gerezani. Kwa sababu wamefanyaje? Kwa sababu wanahubiri. Na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana wa Iskandara, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, walipowaweka katikati, wakawauliza, na kwa jina la nani ninyi mnayafanya haya? Sasa tumuone yule aliyotishiwa na kasichana kabla hajajaa Roho Mtakatifu, na sasa hivi wamekaa viongozi wakuu wa nchi. Sawa? Angalia, ngoja, angalia CV yao. Anasi kuhani mkuu wa kipindi kile, Kayafa, Yohana na Iskandar, hao ndio walimshtaki Yesu. Wamekaa wakawaita, wametoka gerezani. Sawa? Najaribu kuangalia Wakatoliki sura zenu hapa. Yaani ingekuwa je ningekimbia wasema maisha gani? Kwani achana na Ukristo wenyewe. Hamjajua tu, hatujajua thamani ya tulichopewa. Wakamkamata yule kijana aliyotishiwa Petro, aliyotishiwa na kasichana. Angalia. Walipoweka katikati wakauliza, kwa nguvu gani? Moja. Kwa jina la nani? Mbili. Mnafanya haya. Sikia. Sikia jamaa aliyotishiwa na mwanamke, sikia alichosema. Ndipo Petro, koma, akijaa Roho Mtakatifu. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Nimesema hapa, nilikuwa naongelea habari ya mang'amuzi. Niliandika waraka, naandikaga mafundisho kila Jumamosi, Jumapili. Mwiki uliopita nilisema mang'amuzi binafsi yatakupa ujasiri.
Maamuzi binafsi juu ya Mungu hivi sasa hivi kweli mtu anaweza kuniambia hakuna wokovu, sijui hamna charismatic? Yaani hata huwezi, yaani na miaka 20 nimeonja, I'm ready to die, niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Huwezi kunibadilisha. Kama wewe hujaonja ni wewe. Nimeonja utamu ndani ya kanisa hapa hapa, nimeuonja utamu wa kumjua Kristo. Huwezi ukanibadilisha. Nimeziona nguvu zake, nimeuona uwezo wake kwamba anaweza kumuinua mtu kutoka mavumbini akamkalisha na wafalme. Nimeona. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kuwatisha hivi, hawa jamaa wakaenda wakakutana na wenzao sasa waliokuwa wanahubiri kwingine kwingine kwingine, wakakutana nao wakaanza kuwaambia, bana, kuna watu wametutisha kweli huko. Biblia inasema sura ya 4 sio hiyo, mstari wa 23, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mungu, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Usisahau hawa ni watu walikuwa waoga, walimkimbia Yesu. Sasa wamepokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi na wako kwenye maombi na mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari batili, wafalme wa duniani wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Yesu Kristo. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako Mtakatifu Yesu aliyemtia mafuta, ili wafanye yote walioyafanya. Mstari wa 29, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikisika. Mahali pale walipokuwa naomba pakatikisika. Biblia inasema wote wakajazwa tena Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wote wakafanyaje? Wakaja. Hawa ndio mitume waliotuachia kanisa. Ndio hao, angalia. Ndio hawa wanatishwa wakubali, wanaenda kwenye maombi, wanaanza kumwambia Mungu, nini haya yanatokea? Mbona ulituahidi? Wanaendelea kuomba, eneo linatikisika, earthquake inakuja kwa sababu ya maombi. Achana na nguvu ya maombi. Watu wakiwatisha, achana kushindana nao, nenda chumbani, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo, anza kuomba.
Amen.
Mahali pakatikisika. Walipotikiswa wote wakafanyeje? Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaendelea kunena neno la Mungu kwa ujasiri mpaka sisi limetufikia. Wangekuwa waoga waoga kama sisi, kanisa hili lingeshapotea. Tuna mashahidi wa Uganda, si mnafahamu? Kwenye hichi kitabu kuna wamama fulani na watoto wao walikubali kufa. Mnakumbuka ile ni kitabu gani? Wakachunwa ngozi wa kwanza. No, sio wafalme. Makabayo. Wakachunwa ngozi. Wakasema no, hatumwabudu Mungu mwingine. Wakachunwa mara ya pili, akachunwa wote, wakagoma, mama akagoma. Na kuuliza Mkatoliki mwenzangu, una ujasiri wa kumtetea Mungu wako? Kama sasa hivi unatembea na hirizi, una ujasiri kweli wa kumtetea Mungu? Angalia kina Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel sura ya 2, sura ya 3, Mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu ya kuchonga. Akaita mawaziri, akaita makamu wa rais, akaita wakuu wa mikoa, akaita wakuu wa wilaya, akaita wakurugenzi, akaita marasi, akawaambia wote, mtakaposikia kengele wote inameni, muiabudu nani? Sanamu. Kengele ikapigwa, watu wote wakainama, wakabaki vijana watatu wamesimama. Kaangalia hiyo movie utafurahi. Yaani watu wote wamelala, vijana viko vitatu katikati vimekaa, vimefundishwa ujasiri wa kusimama na Mungu wao. Wamefundishwa kwamba hakuna kumwabudu Mungu mwingine. Hawa juzi kuna kijana mmoja amenifurahisha sana chuo juzi. Sheria ya chuo, usipokuwa na kitambulisho ufanye mtihani. Yule kijana akawa amesahau kitambulisho nyumbani anapokaa. Alipofika kitambulisho hakina, akaambiwa ufanye mtihani bila kitambulisho. Akatoka nje, mtu akampigia simu, umesahau kitambulisho chako kimeanguka mlangoni. Akarudi kwenda kukichukua. Aliporudi Chumbani akaambiwa uingie kwa sababu dakika 40 zishapita. Kwa hiyo unaenda nyumbani. Akaandika barua, ameniletea, ningeweza kuwasomea. Akaandika barua. Nikasema sijui kama vijana bado wapo duniani. Akasema kwa hiyo sheria lazima uandike uongo kwamba mimi lost report, uende polisi useme nilipoteza. Akasema nimefundishwa maadili kutoka kwetu kuto kusema uongo. Sikuibiwa, niliyasahau. Akani challenge mtumishi. Yaani kama ofisia akasema nikifukuzwa chuo na waoneo tu huruma wazazi wangu, lakini Mungu wangu hataniacha. Wewe ambao ukiambiwa hamna ajira, tembea na bosi unatembea. Yaani wala huna shida. Hawa Shadrach na Meshach na Abednego wakasema sisi hatufanyeje? Hatuinami. Wakaangalia hiyo movie, nenda nyumbani, wakabaki wamesimama. Mfalme wakaenda kumwambia mfalme, unawaona wale vijana watatu wamekataa kumwabudu Mungu wao. Wakasema wapi? Wale pale. Akachukua mic. Akasema nyinyi Shadrach na Meshach na Abednego mmekataa kumwabudu Mungu wangu, ninawapa second chance. Mtakaposikia kengele wote muiname. Vijana wakaendelea kukaa. Ikapigwa, vijana wamekaa wamesimama. Usizani kitu cha kawaida. Usizani kitu jamani, huu Kristo sio lele mama. Tumebebeshwa kitu. Soma kwa Waibrania sura ya 11 uone watu walivyosimamia imani yao. Mara tatu akawaambia mmegoma. Wakamwambia mfalme, wala usihangaike. Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Hata asipotuokoa, hatuko tayari kukaa na imani yetu kwa sababu ya kumwabudu sanamu. Wapigie makofi, usione aibu. Usione aibu. Mfalme akamwambia ndio mmesema hivyo. Koka moto, koka moto, koka moto. Ukakokwa moto wa kutosha. Wale waliowasha wenyewe ukawaunguza. Wakachukuliwa vijana watatu wakaenda wakatupikiwa kwenye moto. Mfalme kuchungulia hivi, vijana waungui. Akasema mbona ninawaona watu wanne na tulitupa watu watatu, na yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Yule mfalme akasema jamani, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Tutawapata vijana majasiri leo. Natamani nipate hata mmoja hapa ambao atasimama kwenye imani yake aseme siko tayari kuabudu Mungu mwingine, siko tayari kusarenda, nitaendelea kumtumikia huyu Mungu maisha yangu yote. Yuko wapi huyo mtu mmoja tu nimuone hapa? Wewe mwingine usinyanyue, kaa. Na nawaambia vijana wangu, nawaambia siku hizi tunapokwenda ni kazi sana sasa hivi kupata ajira. Aidha huo umezama kwa Mungu 100% au umezama kwa shetani 100%. Ni mkakati wa ibilisi vijana kucompromise. Ndio maana kuna vijana naona sasa hivi kazini wachawi, vijana kabisa wanamaliza chuo washirikina na ni Wakatoliki. Utapepwa njia panda, hakuna ajira, hakuna chochote. Kazi ni niinamie, ukishaniinamia nakupa ajira. Wengi wanamwacha Mungu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu huwezi Ukristo. Sina haja kukuconvince, unajua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wameshasikia habari ya Stefano? Mmesikia habari ya Stefano, si ndio? Stefano walimpiga mawe. Wakampiga mawe, wakampiga mawe, wasikia na nini? Biblia inasema Stefano akijaa Roho Mtakatifu. Ngoja nimalizie, nisome tu hapa nimalizie. Hotuba ya Stefano, sura Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54, Biblia inasema basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu. Anapigwa mawe, anauona utukufu wa Mungu. Oh. Akijaa nini? Roho Mtakatifu. Akijaa nini? Roho Mtakatifu.
Ndio agano jipya. Baada ya Yesu kupaa, wote ni akijaa Roho Mtakatifu. Wakatoliki wakijaa Roho Mtakatifu, fulani akijaa Roho Mtakatifu. Nataka tuombe leo ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, akupe ujasiri, ujasiri wa kusema hapana, ujasiri wa kukataa kutumikia Mungu mwingine. Naomba mchukue mtoto huyu akae vizuri. Ujasiri yuko wapi mama? Asante. Ujasiri wa kusema hapana kwenye dhambi, ujasiri wa kusimamia imani yako, ujasiri wa kusema hapana kwenye ushirikina, ujasiri wa kusema hapana kwenye mambo ya nguvu za giza. Wangapi wako tayari kupokea nguvu za Roho Mtakatifu? Sio ase vipi bwana? Sio kwamba hamna, tunataka wale waliokuwa nao tukoroge. Mwe watumishi, mwe wa Katoliki, mwe wa Kristo ambao watasimama na imani yao, ambao watasema tuko tayari kufa lakini hatuta compromise kumwacha Kristo. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Huyu mtu aliyokuwa muoga sasa hivi anasimama mbele ya wakuu, mbele ya viongozi bila aibu, anamtetea Yesu Kristo. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu mama, pokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Hautaweza kumtetea Kristo bila kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, hutaweza. Ndio maana hata kusema tumsifu Yesu Kristo mbele ya watu huwezi kutaja. Wala hajamalizia. Wakaendelea kusema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao.
Amen.
Mstari wa 13, sikia. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Walipoona nini? Ujasiri. Jamani, watu wakikuangalia wanaona ujasiri kwako kweli? Walipoona, tunaongea Roho Mtakatifu mtia nini? Ujasiri. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua kuwa ni watu wasio na elimu na maarifa, wakastaajabu. Kuna watu wataenda kustaajabu kuanzia kesho ukishapokea Roho Mtakatifu. Watastaajabu. Watasema huyu mama mbona kalikuwa kaoga kaoga, mwambie nimepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Watasema huyu kaka mbona alikuwa mlevi mlevi tu, sasa hivi anaanza kuhubiri injili kwenye jumuiya. Waambie Roho Mtakatifu, mpe Roho Mtakatifu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya, Roho Mtakatifu. Mwaka 2002 nilipokuja chuo pale, hivi baba Yohana Paulo wa pili alikufa mwaka gani? 2003 na 2 na 3 na 5, yes, 2005. Sawa, 2005. Tukiwa darasani kuna mchungaji mmoja alikuwa lecturer, alikuwa anatufundisha sisi. Yeye ni mchungaji wa Pentecost na kanisa lake nalifahamu mpaka sasa, liko pale ukiwa unaingia njia Masana, inaitwa Kilimani. Unaingia njia Masana, unapanda unapanda unapanda, iko pembeni hapo barabarani, inaitwa Kilimani. Yule mchungaji ndio mchungaji wa hilo kanisa. Kwa tuko darasani pale mwaka wa 3. Akaja alipokufa baba Yohana Papa. Akasema huwa alikuwa na huu mtindo, akija darasani anafundisha, anaanza kuhubiri. Fundisha na anaponda kanisa na nini. Sasa alipokufa Papa akaongea darasani. Akasema Papa amekufa. Sasa atakayechaguliwa Papa atatoka Marekani. Ili mpinga Kristo sasa ndio anaingia sasa ulimwenguni, kwa sababu Papa ni mpinga Kristo. Alipokuwa anaongea vile nilichemka ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Na kipindi hicho hata sasa hivi sijajaa, nilikuwa nimejaa. Darasa zima nilikuwa naitwa baba paroko. Mimi nilikuwa naitwa baba paroko. Na siku hizi hata nimekuwa mpole. Nilikuwa sichezi na dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Niko full loaded na Holy Ghost. Nikamwangalia kwa hasira nikasema simwachi. Alipotoka nje nikamfuata nyuma. Huwezi, huna ujasiri, huna neno, huwezi kuconfront haya mambo. Huwezi. Nikamfuata ofisini. Vipi unasemaje? Nikamwambia kuna kitu umekiongea pale kinakwenda kukuaibisha na watu wote hawatakuamini uchungaji wako.
Akasema umesemaje? Nikamwambia umesema baba papa atachaguliwa kutoka Marekani. Sasa hatachaguliwa kutoka Marekani. Kuanzia hapo watu watakudharau. Akasema akaanza kuona aibu sasa. Unasema, nikamwambia ndio ninavyokuambia. Kwa kifupi, papa alitoka Marekani.
Hapana.
Lakini Wakatoliki wenzangu wote waliweka miguu mikia huku chini pembeni huku chini. Tulikuwa tunasaligi na baba pale kuna padri mmoja alikuwa architect chuoni pale. Tulikuwa tunasali naye sala za jioni. Kuna siku aliwaambia kanisani pale, tungepata Katoliki kama huyu, akana anisemea mimi. Sababu kuna kitu alitaka kufanya pale, nikamfuata chumbani naye nikamwambia. Yaani nilikuwa nahubiria vijana hivi. Akaja akasimama akasema haya mambo anayohubiria ni ya kwake. Ya kwangu. Najitolea kuwasaidia vijana wenzangu wanaangamia. Unaniambia mambo yangu, nikamfuata chumbani usiku. Kesho yake akaja akasema jamani, wakipatikana vijana kama huyu, kanisa linabadilika lote. Tumsifu Yesu Kristo. Ujasiri kusimamia kweli ya Kristo. Mwaka 2010 nilisema niko tayari kufa kwa ajili ya Injili. I'm ready. Siwezi ona vijana wangu wanaangamia, vijana wenzangu wanakwenda motoni, vijana wangu wanahama dhehebu, wanachukuliwa ovyo ovyo, na mimi nimekaa, nimejaa Roho Mtakatifu. Tutahubiri Injili, tuuliwe, tupigwe mawe, hatutakaa, tutachapa Injili. Sema amen.
Amen.
Roho Mtakatifu. Petro akawaambia walipoona, anasema walipoona ujasiri wao wakaamini, wakasema, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Kristo. Hey, wakajua kwamba walikuwa pamoja na nani? Na Kristo. Kilichoonyesha nini? Ujasiri. Wakatoliki wengi, yani Wakatoliki wengi jamani, wako hivi. Mimi rejea. Unajua hata hapo ukiambiwa sifu, sifu, ukiambiwa changia neno, umekaa kinyonge nyonge tu. Yaani wakiwepo madhehebu mengine pale na wewe pale, yani huwezi kabisa, yani hata sauti ya utoe. Huwezi. Kutetea imani sio kutetea kanisa, kutetea, acha uovu. Yaani sasa sisi kuna siku tumekaa sote. Tumekaa tunakunywa chai ofisini. Kuna rafiki yangu mmoja Mkatoliki alisomea upadri. Rafiki yangu sana. Tuko naye, tunakaa naye tena mtaa mmoja. Akasema, "Sisi tuko tunakunywa chai pale. Wako wa Sabato, madhehebu mengine, Wakatoliki sio wawili, watatu." Akasema, "Semi kanisa langu nalipenda sana." Akasema, "Acha hata mimi." Akasema kanisa letu sisi hatuna shida. Hey, akasema safi. Akasema sisi bana bia hakuna shida kabisa. Yaani hata kama zimejaa unaruhusiwa kunywa na kesho unaenda. Nikataka kuinama kwenye meza hivi kabisa. Mimi na mimi nilitikia ndio. Yaani unaona anachojisifia, huo ndio ujasiri. Huo ndio ujasiri wa hayo ndio tunapenda kuyatetea. Kusema kwamba uzinzi hatutaki, uasherati hatutaki, hayo utetei. Oh Mungu, hebu nyanyua mkono wako, unyanyua mkono wako juu. Sema Bwana Roho Mtakatifu, leo hii ninaomba unitie ujasiri kwenye safari yangu ya wokovu.
Leo hii ninaomba unitie ujasiri kwenye safari yangu, nijaze
Nijaze na nguvu zako. Ewe Roho Mtakatifu, nitoke hapa nikiwa na nguvu za kupambana na ibilisi kwa jina la Yesu.
ewe Roho, nitoke hapa nikiwa za kupambana na ibilisi. Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi kama unaamini, mpe Yesu makofi sana. Kuna siku tumekaa nyumbani mtaani pale, zamani kidogo niko Kimara, akatoka Mkatoliki spidi anaenda anagonga nyumba ya mlokole mmoja. Hey, mtoto wangu anaanguka na mapepo. Mtoto wangu anaanguka na mapepo. Kwa hiyo yule ndo mlokole akaja akamwombea. Mimi nimekuja kujua asubuhi. Kwanza kwa namwambia imekuwaje? Unajua kama kuna mambo unaabisha sasa hivi subiria. Unajua kuna watu wanasema hakuna kuombewa, hakuna mapepo, subiri. Ngoja. Tumsifu Yesu Kristo. Akakimbia kwenda kutafuta msaada kwa watu. Ndivyo alivyo. Hapa sasa hivi likitokea shida nyumbani, ni wachache sana Wakatoliki wanaweza kusema katika jina la Yesu Kristo, pepo mwachie mtoto wangu, achia maisha yake. Wachache sana. Wengi hawawezi. Uongo kweli? Wengi hawawezi. Na Yesu akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Wangapi wanaweza kuwekea mtoto wao, mtoto anavuka mapepo? Wengi hawawezi. Ndio maana wanahama madhehebu, wanaenda huko na huko, wanadanganya, wanarudi.
Wote mlioko hapa, natamani leo mpokee nguvu za Roho Mtakatifu, msimame kwenye mamlaka. Hatuwezi kubaki na Wakristo wamekaa kaa, wanadanganywa, mapepo yanachezea watoto, mateto na pepo. Na ndugu zangu, shauri kama hamtaki nguvu za Roho Mtakatifu, hali ni mbaya sasa hivi tunapoenda. Nilikuwa Iringa na vijana watatu mashoga, vijana wa sekondari. Mtoto wa dada yangu mmoja aliingia Freemason, mpaka sasa hawezi kufanya kazi yoyote, yuko nyumbani, amekataa shule, hawezi, ni wa mwisho mkoa mzima. Alafu mnataka huwezi, Ukristo hutaweza, dunia iko polluted. Watakayeshinda ni watu majasiri ambao wataamka usiku na kusema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tabia hizi kwenye nyumba yangu mwisho leo. Katika jina la Yesu nasimamia mamlaka ulionipa kwa kanisa, mamlaka ulionipa katika jina la Yesu. Nguvu za giza, achia familia, mapepo achia watoto, achia mume wangu. Tunawatafuta watu. Mpe Yesu makofi. Rakapa. Uwe, soma Biblia yote, soma wa mitume kama walikuwa wanalalala huko. Angalia Yesu alichofanya. Na mamlaka hayo tumepewa, hatuwezi bila nguvu za Roho Mtakatifu, hatuwezi. Tuendelee. Wakafanyaje? Wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Ujasiri utapimwa, watu watajua uko pamoja na Yesu baada ya kuonyesha ujasiri wako. Ujasiri wako. Sasa unaendelea mstari wa 14 unasema, na wakimuona yule aliyeponywa alisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu, wakanyamaza. Wakawaita, wakawaamuru wakisema wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Najaribu kwanza, ingekuwa ni Wakatoliki tumeambiwa tungesema amina, asante sana, hatutahubiri tena. Hatutahubiri tena kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu, sikia, wameambiwa wasifanyeje? Wasihubiri kwa jina la Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, usisahau hawaongei na watu wa rika moja, wanaongea na watu wenye vyeo.
Yesu.
Wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kamwe kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona kwa macho yetu na kuyasikia. Wapigeni makofi hawa jamaa. Sisi hatuwezi kamwe kuacha kuyanena mambo tuliyoyasikia na tuliyoyaona kwa macho yetu. Walimuona Yesu akifufua wafu, walimuona Yesu akitenda miujiza, walimuona kwa macho yao. Niliandika somo kwenye mtandao wangu wa kijamii wiki Jumapili nadhani. Ukifuata Facebook, Instagram, ev.a.kanuti, niliandika somo linasema mang'amuzi binafsi yatakupa ujasiri.